من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Katika kipindi hiki tunazungumzia masala ya tiba ya kisheria au tiba ya kisunna. Wakuongozea kipindi hiki si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali tunao wageni wetu masheikh. Tunaye Sheikh Salum Mardhia, alikadhalika vile vile bado tunaye Sheikh Sharif Nabil kutoka jijini Dar es Salaam. Tusalimiane alafu insha Allah tuendelee na masala mengine. Karibuni masheikh. Naam.
Inna alhamdulillah, alhamdulillah wahda la man la nabiyya ba'da Muhammad abdillah. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi hurri mayamin. Ahiyyakum bi tahiyyati al-islam wa tahiyyati al-iman wa tahiyyati min indillahi rabbil alamin wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba ya mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum kwa mara ya pili wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwa niaba ya mtazamaji. Naam, mtazamaji mpenzi wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Kipindi kilichopita tulizungumzia mambo mbalimbali. Kwanza kabisa kwa kuwa tulipata baraka ya Sheikh Sharif Nabil na alhamdulillah bado tunaye. Tulikuwa amemuelezea Sheikh Salum Mardhia kwa sababu ni watu ambao wapo karibu sana kuhusiana na namna alivyolelewa na alivyokuwa naye Sheikh Salum Mardhia. Halikadhalika Sheikh Salim Mardhia naye alimueleza Sheikh Sharif Nabil kutokana na kipaji chake, na vile vile tukaigusia au tukaianza mada ya kijicho na tukatoa ahadi kwamba tutaendelea nayo, na leo insha Allah ndio tutakayoendelea nayo biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, Sheikh Salim, ni kwamba tunazungumzia kuhusiana na kijicho. Kwa hiyo tunataka utuambie nini maana ya kijicho, na je, kuna tofauti baina ya kijicho na hasad? Falyatafadhal mashkuran majura.
Jazakallah khair, ndugu yangu watamaman na mpendwa mtazamaji wa KTV TZ Online popote alipo duniani.
Naam.
Ama kijicho, kila mtu anaweza akawa na kijicho.
Naam.
Kijicho kila mtu anacho, yani hakuna mtu aliyokuwa hana kijicho, isipokuwa ina grade.
Naam. Tayyib.
Unaweza mathalan, kwa kutoa mfano hai, ukasifia kitu kwa uzuri wake kile kitu, na ukasifia sio kwamba labda unakitaka au sio kwamba labda unamuonea choyo aliyokuwa nacho, umenifahamu eh?
Naam. Tayyib.
Lakini ukakiona kitu kizuri, mathalan imepita gari na rangi nzuri, ukasema ile gari nzuri, umenifahamu eh?
Naam. Tayyib.
Na ukishakusema ile gari nzuri, ukakuta moja kwa moja gari ile inakwenda inavuka mlima, inapata accident huko iliko, kwa sababu tu ya kusifu kwako, halafu jicho lako likaipiga ile gari bila we mwenyewe kuwa na husda nayo.
Naam.
Unafahamu eh? Na ndio maana Mtume kutokana na kuondosha haya kwa macho yote yatakayoona kitu kimekufurahisha, unatakiwa useme masha Allah.
Tayyib. Naam.
Unafahamu eh?
Tayyib.
Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa maana hiyo unapoona kitu hichi ni kimenifurahisha, sema masha Allah, gari ile ni nzuri.
Naam.
Umenifahamu eh? Maana hata mtoto wako unaweza ukamhusudu kwa kumtizama.
Tayyib.
Unaweza ukazaliwa mtoto wako ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, ukawa una hamu na mtoto. Sasa kila wakati unambeba alafu unamtizama juu mpaka chini, macho yako hayashuki. Unaanza, hey, mtoto wangu mzuri, kishavu chake kizuri, tazama pua yake nzuri. Ukakuta anahusudika mtoto, akaanza kupiga weusi au maradhi yakamjia kwa sababu ya jicho lako, tena bila ya kukusudia.
Naam.
Hii ni ain.
Tayib.
Umenifahamu?
Naam.
Ainu farha, ainu ya furaha yani. Lakini ili furaha ikamilike, hata kama wewe hujakitamani kile kitu, lakini umekiona na umekiona uzuri wake, sema mashallah, kitu fulani ni kizuri. Utakuwa ushaondosha ile ainu kwa kusema mashallah. Au mathalan watu umeshamhusudu mtoto wako kwa kumwangalia sana mpaka nywele zake zimenyonyoka. Labda umeona nywele zake nzuri mwanao au mtoto wa mwenzako au mtoto wa jirani. Sasa umemsifu sana, ukamtizama sana tena bila kuwa na husda naye, lakini ukakuta jicho lako limemuathir. Hicho ndio kijicho, ainu hiyo. Ittaqu hasadul ain, ogopeni hasadi ya jicho. Hasa hii ni ya pili, lakini tuzungumzia kwanza ainu, jicho hilo likampiga mtu na likamtazama na lile jicho likamuumiza. Na jicho hata lako ndugu mtazamaji linaweza likamuumiza mtu ikiwa umekiona neema yake ukashindwa kusema masha Allahu.
Tayib.
Ufahamu?
Naam.
Sasa amehusudika mtu kwa jicho lako, na wewe umejua kama mimi ndo nilikuwa namwangalia mtoto wangu. Mtoto wangu huyu nilikuwa namwangalia sana, kanifurahisha kwa kitu fulani anachokifanya. Mathalan nilikuwa nacheza michezo fulani, ile harakati za kitoto za kurukaruka, ukaumefurahia na unamtizama, anaweza akadhurika bila kusema mashallah. Sasa amepata madhara yake, nini ufanye? Unatia udhu. Chukua udhu kabisa kwa maji. Maji unajua, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Naam.
Mwenyezi Mungu amejalia kutokana na maji kila kitu kinakuwa hai. Kwa hiyo husda ishaingia ya jicho, inaondoka kwa maji haya haya. Tia udhu kwa jasho lako, kisha mkogeshee mwanao yale maji uliokuwa umetilia udhu, umeyakinga mahala. Ama utamsomea qul huwallahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu. Halafu unaweza ukamsomea rabbi na'udhu bika min hamazati shayatin wa na'udhu bika rabbi an yahdhurun. Rabbi na'udhu bika min hamazati shayatin wa na'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kwa nini unamwita, unamwambia Mwenyezi Mungu nilinde na hizi harakati za shaitani? Sababu jicho lolote linaendana sambamba na shaitani.
Naam.
Shaitani anakaa, kila binadamu ana jini wake. Mtume mwenyewe alikuwa anasema hata mimi ninao, lakini wangu mimi Muislamu. Kwa maana majini wako wanaosimamia husda ya jicho. Ikawa wewe umekitizama kitu umekipenda, jini anakwenda kufanya harakati zake, ndio kinaharibika kile kitu, jini mbaya. Kwa maana hiyo, rabbi na'udhu bika min hamazati shayatin wa na'udhu bika rabbi an yahdhurun. Unamsomea na qul huwallahu tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, qul a'udhu birabbin nas tatu, somea maji halafu mpake mtoto wako, itaondoka hasad. Ama zipo njia nyingine, ukiona imeshindikana, basi mtafute Sharif Nabil hapa, nitafute mie na wengineo, inshallah tuweze kumsaidia aliyepata kijicho hicho. Hii njia ya kwanza.
Naam.
Hii njia ya kwanza ambayo naambia tuzungumza hasadi na kijicho.
Ya kwanza kijicho.
Na kuna jicho jingine la hasadi sasa. Hili jicho zuri lakini limeleta madhara kwa sababu hakuna mashallah ndani yake. Lakini kuna jicho sasa la kukusudia
Tayib.
kwamba kile kitu kwa nini anacho fulani. Sasa hii ikakuuma roho, kwa nini ana neema ile? Unafahamu?
Naam.
Ukakuta mtu anapata hasara. Tena hii mpaka baadhi ya watu wanasoma Qur'ani wanahusudiwa kwa sababu ya kusoma kwao, mwisho wanakuwa hawana sauti tena za kusoma.
Tayib.
Yani hasadi hii inaweza ikampata mtu yoyote. Mimi nina watu juzi, kuna kijana amekuja hafidhul Qur'an katika kituo changu pale Shifaa Herbalist Clinic, ananiambia shekhe, mimi nimehifadhi juzuu 29. Nilikuwa naingia katika mashindano mimi natokea nambari 1, lakini cha ajabu sasa nimesahau, sina ninachokifahamu, na nikifika pale mahala naona kiza, wala sizikumbuki tena aya. Hii ni hasadi ya kukusudiwa na sihiri ndani yake. Unafahamu kwa nini ana kipaji cha Qur'an? Hebu tizama mtu yani anasoma Qur'an bado anahusudiwa. Umenifahamu vizuri? Kwa sababu hawa mahasidi hawa ni watu wa hasadi ni kitu kibaya.
Tayib.
Hasadi ni mtoto wa wachawi. Yaani mtu akiwa hasidi sana, mara moja ataingia ngomani, kesho kutwa anakwenda Giningi kwenda kukwanga, kwa sababu roho mbaya inakuja, na hasadi ni kitu kibaya. Kwa hiyo kahusudiwa mtoto kwa sababu anasoma Qur'ani, akawa hawezi tena kusoma Qur'ani. Nikamwambia njoo kaa hapa. Nikachukua maji ya pango, nikachukua maji ya kisima, nikachukua maji ya umande, nikachukua maji ya Zamzam, nikachukua maji ya bahari, nikachukua maji ya msikitini, nikachukua maji ya kisima. Nikachanganya haya maji, kisha nikayafanyia dua zote zinazosababisha na aya zile waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. La, sitaki kuzitaja hapa watu wakaziona, lakini kuna aya nikazisoma maalum kwa ajili ya kuvunja sihiri sasa ya jicho la hasadi alilofanyiwa.
Na baadhi ya nyingine.
Hili ni jicho jingine. Mara nyingi jicho hili wanalo watu wenye roho mbaya. Hata mtu akiwa kasoma dini, anaweza kasoma dini akamwona mwenzake mwingine anasoma dini, basi roho inamuuma, kwa nini na huyu? Mnifahamu eh?
Naam.
Hiyo ni husda sasa, ni jicho la husda. Au mtu anatizama neema ya mwenzake, kwa nini huyu kapata hii? Kwa nini kavaa saa nzuri?
Siku mbili tatu unakuta mtu unaoza mkono wako kwa kuvaa saa ambayo imetizamwa kwa jicho la hasidi, akakuozesha mkono wako. Lazima tujilinde kwa Qur'ani. Mahasidi ni watu wabaya mno.
Asante sana, lazima tujilinde kwa Qur'ani. Mahasidi ni watu wabaya na ni wabaya kweli. Tunaendelea mtazamaji wa KTV TZ Online, na vile vile kwamba katika kuendelea kututizama usikose kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Sheikh Sharif Nabil, tumemsikia Sheikh Salim Mardhia alipokuwa akituchambulia na kutuelezea kuhusiana na hii ain pamoja na mchanganyiko wa hasad. Kwa upande wako ni athari gani sasa anayoipata mwanadamu kwa hii hasad, au anaathirika vipi mwanadamu kwa hii hasad? Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Hasad inamwathiri mwanadamu katika njia mbili.
Tayib.
Jambo la kwanza, hasad humwathiri mwanadamu katika upande wa maisha yake, lakini pia humwathiri kwa upande wa mwili wake. Vipi inamwathiri katika upande wa maisha yake? Mwanadamu kama ambavyo Sheikh Salum ameweza kutangulia kusema kwamba kuna watu ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia neema, lakini mahasidi kwa maksudi wakati ya hasadi zao ndani yake, kutokana na vile vijicho ambavyo wao wanavyo vimepewa neema na mashaitani, kile kitu kikaingia na matatizo.
Naam.
Mathalan, mtu anaweza kawa na duka lake, amefungua supermarket yake, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anamjalia inatoka sana, watu wanaenda sana kununua pale, au ana mabasi yake watu wanapanda sana kwenda kusafiria, au mtu ana ndege zake, au mtu sijui, ili mradi una kitu chochote chenye kuweza kukuingizia riski ndani yake. Lakini ghafla hasidi akapita kutokana na lile jambo lako, akaona fulani huyu anauza sana, huyu fulani huyu anapendwa sana, fulani huyu anapendeza sana, fulani huyu ana magari kila siku anabadilisha jipya. Ghafla ile neema ikaanza kupungua, duka likaanza kushuka, ikawa kila siku wewe mauzo yako yanapungua tu. Ulikuwa ukiuza kwa siku mpaka milioni 5, milioni 3, milioni 1, lakini ghafla sasa unaanza kushangaa unachukua 200,000, 100,000, 300,000, mwisho wa siku duka linafilisika, unakuwa huna kitu tena.
Tayib.
Hii katika upande wa maisha ya mwanadamu.
Naam.
Lakini hivyo hivyo hasad inakuja kumwathiri mwanadamu. Wapo watu ambao mabinti mpaka leo hii wapo majumbani kwao hawajapata riziki za ndoa. Kwa maana kwamba anaweza kuwa binti mzuri mashaallah, basi watu wakatokea tu kumhusudu, hey, yule mwanamke naye mzuri, kwa kuwa hawajalisema tu neno mashaallah, yule binti basi akakosa neema ya ndoa kwa miaka inayofika 22, 23, 24, 25 mpaka 30 mpaka 40, lakini hajapata neema ya ndoa, na anaweza mauti kwa mkuta akawa bado hajakutwa na neema hii ya ndoa.
Naam.
Kutokana na nini? Hii aina hasad ambayo Sheikh ametoka kuizungumzia.
Tayib.
Lakini pia hasad inaweza kumwathiri mwanadamu katika mwili wake. Kuna watu ambao wanapata maradhi ndani ya miili yao yanasababishwa na hasad. Mtu ghafla tukakuona mashaallah, kama mimi hapa nina kitambo, tunasema Sharif Nabil ana tumbo bwana, lakini ghafla kanikuta nikaanza kuumwa tumbo. Tumbo likawa linanisumbua mimi usiku na mchana, siwezi kulala, naenda kufanya vipimo vyote, nafanywa ultrasound, lakini still inside my stomach kunakuwa kuna maradhi ndani yake ambayo hayajulikani nini ambacho kinachonisumbua.
Naam.
Ambapo pia baadhi ya kina mama wanapata na tatizo hili. Wengine wanaonekana yule naye kaolewa, sijui kama atakaa. Ghafla anakuwa hakai, anaweza kaja sababu tu yule mwanamke asipate ujauzito. Kuna wanawake ambao wameolewa lakini wameambiwa sijui kama hiyo ndoa ataiweza. Mwisho wa siku anakuwa hapati ujauzito, mwanaume anashindwa na uvumilivu, anamrudisha yule mwanamke nyumbani kwao. Hii ni hasad ambayo inamuingia ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa maana inasababisha maradhi ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini pia hiyo hasad nyingine inaenda kuharibu maisha ya mwanadamu kwa ujumla, ambayo inamuingizia riski au mwenendo wake wa kimazingira inshallah.
Inshallah, au mwenendo wake wa kimazingira. Naam, tunarudi kwako sasa Sheikh Salim Mardhia kuhusiana na swala hili la ain.
Naam.
Ain umetufafanulia. Sasa hizi aini hizi ziko vipi? Kwa mfano kwamba kutizama, kuzungumza, tunataka utushibishe zaidi. Je, kwa maneno, kwa sababu umesema ile masha Allah useme kwa njia mbaya. Je, kwa maneno naye inaweza ikamhusudu mtu?
Unajua nimezungumza hii ni serikali maalum.
Tayib.
Husda ni serikali maalum inayochangiana, inayotegemeana.
Na
Mdomo wako, manake hata maneno kalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi anazungumza shanafa fi kalam la sahir, katika maneno kuna uchawi.
Na
Kwenye maneno, hadithi imesahau, lakini anazungumza kwenye maneno kuna uchawi ndani yake.
katika maneno.
Yaani mdomo unaweza ukasababisha ikawa uchawi. Yaani katika mazungumzo anaweza mtu akazungumza biashara yangu hii nzuri, unifahamu, mtu kila muhogo huu utapaa utaruka.
Tayib.
Na watu wakaja, kwa sababu mdomo wako una uchawi, umenifahamu, na kauli zako zikasababisha watu wakanunua muhogo ule, watu kupita maelezo na hauna chochote.
Naam.
Umenifahamu eh? Sasa ikiwa maneno yana uchawi, jicho sasa, jicho linategemeana na mdomo, akili pamoja na moyo.
Tayyib. Naam.
Umenifahamu eh?
Tayyib.
Hii kalbi, kuna mambo makubwa sana kwenye moyo, kuna mambo makubwa sana.
Ala.
Ushanifahamu eh? Sasa kwa sababu kalbi inahifadhi kila kitu, unafahamu? Na kuna baadhi ya watu wanayoyadhihirisha kwenye uso wao na midomo yao sio yaliyokuweko katika mioyo yao. Unafahamu? Moyo ni kiungo kidogo mno, lakini kina mambo mazito na wengi wanaweza wakaangamia. Fi qulubihim, kwani Mungu anasema fi qulubihim marad fazadahumullahu mardha, katika mioyo yao kuna maradhi, Mungu huwazidishia maradhi. Kuna watu wana maradhi ya husda ya ndani ya moyo, automatically kila neema yeye lazima aihusudu. Na mara nyingi ukifanyiwa husda, kuna dalili zitakufika, utazijua kama na mimi ni mmoja katika watu waliohusudiwa. Zipo dalili. Mathalan, unaweza ukawa wewe una kiza cha macho na zamani ulikuwa huna kiza cha macho, na unakwenda hospitali unapimwa, unaambiwa hatuoni tatizo la macho. Kile kiza ni husda ambayo imejijenga kwenye mwili wako ikafanya kama mfano wa kiza. Mnifahamu eh? Na kiza cha macho kile huwezi kuona dalili ya kiza cha macho isipokuwa mambo yako yanaanza kuharibika ya maisha.
Naam.
Labda ulikuwa na nafasi fulani katika maisha kama alivyosema Sharif Nabil, lakini ukajikuta umeshuka, sasa mambo yanaharibika, kumbe tayari ni dalili kubwa kwamba umehusudiwa. Ukiona waliokuwa wanakuthamini zamani sasa hivi hawakuthamini tena, hebu kaa chini utafute dawa ya kuondosha husda uliofanyiwa. Na kuondosha husda unaweza ukaifanya mwenyewe dawa, na unaweza ukaenda kwa mtu mwenye kujua akakufanyia. Vipi unaweza kufanya mwenyewe? Chukua maji haya, maji ya kawaida. Kisha kuchukua maji yaweke. Halafu kuna aya katika suratu Yasin, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Hebu soma ile aya mara 72. Hii aya ni aya ya 72 katika suratu Yasin. Isome katika glasi ya maji mara 72, kisha chukua yale maji jipake katika mwili wako mzima, mengine kunywa. Utakuta sasa ile nuru iliyofungwa, ili uwe hupendezi machoni kwa watu, kwa sababu mtu amekuhusudu, usipendwe na watu, uchukiwe bila sababu. Hata wazazi wako leo wakuchukie bila sababu, watakupenda kwa sababu tayari hii ndo funguo. Hii aya ni funguo ya kuondosha hasadi ya hub, mapenzi kwa mkeo, mapenzi kwa mumeo, mapenzi kwa marafiki, mapenzi kazini, mapenzi kila pahali.
Tayyib.
Unasoma wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun katika maji, kisha unakunywa yale maji, kisha unajipaka. Unaisoma mara 72 kama ilivyo aya ya 72, soma mara 72. Kuna mtu mwingine ana hasadi ya maradhi, maradhi sasa yamejaa. Hii lazima uitafutie tiba zake, na tiba ni Qur'ani. Vipi inasoma Qur'ani? Kuna aya maalum ndani ya Qur'ani. Kwa mfano ile aya aliyosoma Nabiyullahi Ayub. Nabii Ayubu aliumwa miaka na miaka, miaka 18. Alipigwa na maradhi mabaya, akahamishwa mji, historia yake inajulikana.
Tayyib.
Na alipigwa, unajua Nabii Ayubu alipigwa na nani?
Hapana Sheikh. Alipigwa na nani?
Alipigwa na sheitani maradhi yale. Na mwenyewe akasema inni massani ya shaitan binusubin wa adhab.
Tayyib.
Mwenyewe alisema katika Qur'an, Nabii Ayubu anamwambia Mwenyezi Mungu, inni, hakika ya mimi mja wako ya Rabbi, massani ya shaitan, huyu shaitani ndo alionifanyia haya yote.
Naam.
Kwa hiyo simtafute nani alimroga Nabii Ayubu akaumwa miaka 18, ni shaitani. Shaitani anaweza akakubaini. Mada nyingine tutaingia mashaitani vipi wanawavuruga na kuwaroga watu katika maradhi makubwa makubwa.
Tayyib.
Lakini alisoma dua gani? Alisema inni masani ya shaitani binusubi wa adhab. Ikaenda ile aya, ushanifahamu, analalamika kutokana na maradhi aliyopata kwa miaka mingi. Ya Rabbi, hakuna aliyenipa maradhi ya shaitani, ndio alionitia maradhi haya. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Piga miguu yako chini ya ardhi. Akapiga Nabii Ayub miguu yake chini ya ardhi, yakatoka maji. Sharifahamu ya baridi na ya moto, akaambiwa kunywa na mengine jipake, muktasila wa sharab.
Naam.
Nabii Ayub akachukua maji ya moto akajipaka, akachukua maji ya baridi akanywa, akapona maradhi ya miaka 18 ndani ya 1 second, kwa sababu aya imeshuka. Sasa aya hii
Naam.
ukiichukua ukiisoma katika maji mara 41 kwa mgonjwa yoyote alikuwa mahututi anasimama.
Mimi leo natoa faida kwa watu wanaosikiliza kwamba hii aya hii Qur'ani ni kiboko, usisikie hakuna mganga, hakuna yoyote isipokuwa mtu ambaye anayesimamia Qur'ani ndiye ambaye anaweza kukusaidia katika matatizo yako.
Kubwa.
Qur'ani inatisha, lakini mpaka Mwenyezi Mungu amfungulie yule mtu ile Qur'ani. Anaweza akakusomea mtu lakini imani yake haipo. Hii aya na maradhi yakazidi.
Insha Allah. Au ambaye yule aliyekuwa amepewa kipaji.
Naam.
Tukiendelea Sheikh, ni kwamba kuna baadhi ya mambo nataka utufafanulie. Mathalan pengine mtu ana mali au labda katika Qur'an sasa mimi namhusudu yule bwana kwa mali aliyokuwa nayo, au kwa vile mashallah Sheikh Salum Mardhia anapotoa mawaidha na muhusudu, ni jambo la husda. Je, katika mfumo huu mnazungumziaje?
Hasadi, kuna hasadi mbona zinakubalika? Tumezungumza lakini tutatoa faida tena. Hasadi inayokubalika katika Uislamu ni mambo mawili. La hasad illa ithnatan, msihusudiane isipokuwa kwa mambo mawili. Rajulun ataa Allahu mala, mtu aliyopewa mali ukasema dah, natamani na mimi nipate mali kama ile, nipiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitoe zaka na sadaka na niwasaidie maskini na nijenge visima na niwape wasiojiweza, nijenge misikiti. Ruhusa hiyo.
Tayib. Naam.
Lakini hasadi mbaya ni ile kwa nini fulani ana kile.
Naam.
Kuna watu wengi wallahi katika hii dunia, watu wengi sana sasa hivi wanaathirika katika maisha kwa sababu ya kuhusudiwa, hasad.
Tayib.
Unafahamu? Na mbali ya hasad kuna wengine sihiri wamepigwa na kuna wengine wametupiwa sama shetani wa kuwahusudu. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akahusudiwa ukakuta ile hasad haijaingia barabara katika kumhusudu.
Naam.
Ukaona ngoja niende sasa nikampigie sihiri, ukafanywa sihiri, akaona sihiri bado, ukatumiwa kabisa shetani. Watu wananunua majini leo kwa gharama yoyote, wamtupie mtu ili apate kuadhirika na kuweza kuaibika katika maisha yake ya dunia.
Tayib, naam. Sheikh Sharif Nabil, tukiwa tunakwenda ukingoni mwa kipindi chetu, unatueleza nini basi kuhusiana na nasaha au chochote katika hii maudhui yetu ya kijicho ama hasad? Karibu.
Kutokana na maudhui haya, alhamdulillah, Sheikh wangu Sheikh Salum Mardhiyya ameweza kutambaa sehemu pana zaidi. Na siku zote anapopita mwalimu, mwanafunzi unakuwa huna njia tena ya kupita, kwa sababu mwalimu ameshakuwekea kizuizi, ameshapita kote katika ujuzi wako.
Naam.
Lakini kikubwa na saha kubwa ya kuwapa watu wa namna hii, pale ambapo utajikuta una dalili hizi ambazo Sheikh ameziongelea, basi nakushauri usiende kwa waganga kishirikina, usiende ukamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watafute watu wa namna Sheikh Salum Mardhiyya waweze kusaidia, kwa sababu ni katika watu ambao wanasimamia Qur'ani na wanatibu watu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana hata Allah huridhia na huwasaidia wale watu wanaofanyiwa dua zile na wanaofanyiwa tiba zile kupona moja kwa moja, na Mwenyezi Mungu huwaletea shifa.
Inshallah. Naam, Sheikh Salum, na wewe unatuambia nini kwa kumalizia kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo katika hii masala ya ain na hasad?
Naam. Tuache kuhusudiana. Mtu akipewa neema muombee dua, Mwenyezi Mungu amzidishie neema yake, sio kutamani imtoke neema ile. Itakusaidia nini wewe? Unafahamu? Tupendane katika Uislamu na tusaidiane, na vile vile tuache kuhusudiana. Na wachawi nawaambia Mungu awape vifo vya ghafla, na inshallah Mungu awajalie muumie kama mnavyowaumiza watu.
Amin.
Kila mchawi anayeniangalia na keshawahi kumroga mwenzake, Mungu akujalie ufe kabla ya kesho kwa uwezo wake na kwa rehema zake.
Amin ya Rabbil Alamin. Usikose basi kusubscribe kupitia KTV TZ Online katika YouTube kuhusiana na kipindi chetu hichi cha Hadiyatun Min Allah. Mpaka hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Mada ilikuwa ni ainun na hasad. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Anayekuaga si mwingine isipokuwa ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya mashekhe wangu Sheikh Sharif Nabil, halikadhalika Sheikh Salum Mardhiyya.
Watamama. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana.
Naam, inshallah.